Sabato ya Mungu takatifu ni sign ya wale wamesikia wito wa Mungu na wamekubali kuitii Sabato. Lakini kupumzika Sabato takatifu ya Mungu, kuwa wa kanisa, haimaanishi umepata muhuri wa Mungu, kwa sababu utapata wakati wa Yesu, walioua Yesu walikuwa wa Sabato, ni wa Sabato. Ninajua nikisema hivyo utasema, oh, kumbe wa Sabato ni wauaji, eh? Kumbe wauaji hawa, watuambia Sabato wauaji. Ah, ah. Elewa kuna mambo mawili tofauti. Kuna Sabato inaitwa takatifu ya Mungu na kuna watu ambao wamesikia Sabato. Kwa hivyo hawa walisikia Sabato wakajiunga, lakini hawakubadilika. Kuja kanisa siku ya Sabato hakumaanishi unaenda mbinguni. Ah, ah. Kujua Sabato haimaanishi wewe uko sawa. Kujua Sabato, kupumzika Sabato, kama Yesu hajapata nafasi kwa roho yako, wewe bado uko na shida zako. Sio Sabato iko na shida, ni wewe uliye na shida. Mnanielewa? Kwa sababu hata hawa walipomuua Yesu na ni wa Sabato, walipomuua Yesu hakubadilisha Sabato yake. Hata Paulo aliendelea kupumzika Sabato, na Sabato itakuwa, kwa sababu Sabato haina makosa. Ni wale ambao wameingia wameishika ndio wako na shida. Kwa hivyo, na jambo la kwanza, Sabato ni ishara ya Mungu.